Haya, karibu sana, tusonge mbele na sasa ni episode ya 11. Burudani inaendelea. Basi wakati huu pia nitatoa shoutouts kwa wale watu wa nguvu kabisa ambao mara kwa mara tunakuwa nao hapa wakiwa wanaendelea kufuatilia kwa ukaribu zaidi, lakini vile vile wakiwa wanasapoti kwa kila namna. Shoutouts kwa mtu wa nguvu Mr. Forever, huyu anapatikana pale Morogoro, wilaya ya Kilosa, mmoja kati ya watu wa maana kabisa. Ikiwa unataka kujifunza mambo kadha wa kadha, masuala ya forex na mambo kama hayo, hakika Mr. Forever anaweza kuwa jibu lako. Katika wale watu ambao wakikuelekeza jambo unaelewa, basi Mr. Forever mtu wa maana kabisa. Ziko habari zake njema utazipata hivi karibuni. Atakuwa na chaneli yake fulani ambayo tayari tumekwisha mtengenezea hapa na tumeifanyia mambo mazuri kabisa, manuva manuva, kuhakikisha mambo yote yatakwenda vizuri kwa upande wake, ili kusudi basi ujumbe uwe unakufikia kila wakati anapokutafuta ili kukuelezea mambo ya maana. Kumbuka Mr. Forever ni mtu wa maana sana. Haya basi, na kukaribisha pia wewe ambaye ulikuwa ukitaka kujiunga na masuala ya membership, lakini kwa muda mrefu umekuwa ukijitahidi na unasahau sahau, na kukumbusha hawa ni miongoni mwa wale ambao tayari wamekwisha jiunga na unawaona hapa. Tuko nao, tunaendelea kuishi nao. Kuna huyu anaitwa Jamie amejiunga na siku chache tu, kama wiki moja ndio kwanza amejiunga kifurushi cha Peruzi. Tunaye kaka Vis, huyu naye amejiunga kifurushi cha Bab Kubwa, anaelekea kuwa na wiki mbili. Na Rehema Masawe pia tunaye pia Judith. Rehema yeye ni wa muda mrefu zaidi kuliko wengine wote, tuko naye sana na tunaendelea kuishi naye. Natumai basi kwamba hata na wewe pia unayesikiliza matangazo haya utazingatia kujiunga na masuala ya membership ili mambo yapate kuwa safi kabisa, pia na wewe kwa upande wako uendelee kuburudika. Ikiwa una la kwako lolote lile unataka kuniambia, unaweza kuniambia kwa namba za simu ambazo unaziona katika skrini yako. Acha tuendelee sasa na burudani. Mara ya mwisho tumeweza kushuhudia upanga ukiingia katika kifua, tena pale pale kwenye moyo na ukimaliza mzee Deng. Lakini juu tunaona huyu ni mbabe mwenyewe Dong Fang Bubai, mwamba ambaye mara ya kwanza nilikwambia ni mtu ambaye amekuwa akitegua mitego ya wauni wengi mjini. Hii imetokea ni baada ya bibie huyu ambaye wote tunatambua basi jina lake anaitwa Lan Fenghuang akiwa anaelekea kuuawa. Basi hapo tunampata Lord Zuo akatangaza kwamba ashambuliwe Dong Fang Bubai. Haraka sana wakampandia huko huko. Hii wanasemaga haina haja ya kumsubiri chini, unampandia huko huko. Basi wakampandia huko na panga zao. Vita ikawa kali sana. Mtazamaji, hakika Dong Fang Bubai mtu wa maana pia aliweza kupambana nao. Hapa ni kama vile walikuwa wanatengeneza njama za kuhakikisha wanammaliza bibie, yote wakiwa wanafunika funika uhalifu wao na maovu ambayo wamekuwa yakiyafanya katika section yao. Lakini Dongfang akaamua kuingilia kati, anategua mitego yao, mitego ya wauni hawa, na unaweza kuona basi anapambana na wababe, watu ambao wanajua mbinu za kupigana. Uzuri ni kwamba alikuwa na kundi lake ambayo walikuja nalo, ingawa basi unapofika katika shule hii ambayo basi inaitwa ni shule ya Mlima Song, shule hii pia ina wengi ambao wanajifunza Kung Fu. Kijana wetu alikuwa bado anatazama Li Chung Hong. Wakati anatazama tazama hapo, tunaona mtu mmoja anachungulia hapo. Huyo anaitwa Mu Gao Feng, kiwete wa kaskazini ndio jina lake maarufu kama AKA. Jamaa akapiga chabo pale. Lakini wakati huo pia tunamwona mwamba Yu Changhai, huyu ni kiongozi wa Chicheng School, naye akawa amepiga chabo kuangalia kama design fulani vitu vinaenda. Inaonekana palikuwa na plani fulani wamepanga muda mrefu kidogo, wakati watu wako bize huku wakipambana na Dongfang. Sasa tunaona upande wa pili kuna jambo linataka kutokea. Ndipo tunamwona Dongfang anashuka kwa upesi, anafika kujaribu kumtegua pale bibi ambaye alikuwa amefungwa katika mtego ule ili kusudi wammalize. Anataka kumwokoa. Wengi tayari walikwisha aminishwa ya kwamba bibie yule ni mhalifu na anafanya mambo mabaya. Hapa anakula mkono. Sasa tutauita mkono. Kiingereza inaitwa heart crushing palm. Pigo ambalo ukipigwa rahisi rahisi sana kupona. Mkono ule tayari alishatandikwa. Ukipigwa mkono lazima uteme damu. Basi haraka sana na pana bibia wanaondoka zao. Yaani kama vile Air Tanzania washasepa. Sasa angalia, kijana huyo anasepa. Kundi zima lile ambalo lilikuwa linapambana naye walipoona kwamba bibia ametimuliwa, basi hawakuwa na namna nyingine. Sasa wanatokomea zao porini.
Tumeshuhudia matukio mawili, mmoja anaokolewa, mmoja anatekwa. Utaona upande ule Mu Gaofeng alipopiga chabo, ile maana yake ni kwamba aliondoka na Li Huchang. Lakini upande wa pili tumeshuhudia Dong Fang Bubai akiwa anamuokoa Mistress Lan Feng Wang. Kwa hiyo ameshasepa naye. Mtazamaji, ikiwa unahitaji kumiliki YouTube channel, kipindi hiki ni kipindi ambacho kwangu mimi nakiita kama kipindi cha mnada kwa sababu gharama zangu zimeshuka zaidi. Kwa hiyo nitasaidia wengi zaidi. Kama jana zimetoka channel 3 na namshukuru Mungu kwamba wale waliochukua channel zao wananipa ripoti nzuri sana. Kwa hivyo nafikiri hata wewe pia ni nafasi yako, ni kitu simple, yani hii ni kitu unatakiwa uamue. Haya, huyu jamaa akaanza kumuuliza, vipi, imekuwaje umenisaidia? Akasema, unajua jambo baya lilikuwa likupate. Mimi sina nia mbaya ya kukudhuru. Kwani ina maana mimi na wewe hatuelewani? Wewe si wa shule ya Mlima Hua? Brother Yu akiwa anamaanisha Yu Bucheng. Mwalimu wako Yu Bucheng pamoja na mimi ni marafiki.
请前辈替我。
Akasema, aha, naomba basi unitoe kwa sababu wamenigandisha, nigandue ili kusudi tuweze kuongea vizuri. Kidogo akamgeuza namna hii. Ukigandishwa mtazamaji unakuwa kama robot. Sasa anajaribu kugandua lakini haviganduki. Ogopa sana, kuna watu wakigandisha huwezi kugandua. Basi kila akijaribu haviganduki. Kijana akaona da ese. Akamwambia sasa inaonekana kama ese hii martial art ya brother Chu hii noma. Mimi nimejaribu hapo kugandua nimeshindwa. Mwambia basi usijali.
还请前辈快去。
Nafikiri tutakuwa tayari tuko katika hatari. Kwa hivyo basi hebu peleka taarifa kwa watu wanaonijua. Akamwambia basi ni sawa, narudi baada ya muda. Lakini alikuwa amembadilisha nguo na kuna namna alivyomvesha. Kachukua mavazi yaliyokuwa yametapakaa damu. Sasa angalia, hii inaonekana ni conspiracy, njama hii. Anatoka nje tunamwona Master Yu Changhai. Namwambia sasa umeipeleka vizuri sana. Na mimi kuigiza najua kila kitu kiko sawa.
城里小子，
Vinginevyo nisingemdanganya huyu kijana unamjuaga Li Huchong, mkorofi sana. Sasa alichokosea umwamba akazitupa zile nguo katika maji. Pale kulikuwa kuna mto pale, maji yanapita pale. Kumbuka tukio la mapambano lilitokea usiku wa jana. Sasa tayari pamesha kuchwa, ni asubuhi sana. Ndipo sasa tunaona hawa baada ya kutoroka au basi baada ya kusepa. Unakumbuka mara ya mwisho hawa walisepa. Tukamwona Dong Fang Bubai akiwa amembeba mgongoni Mistress Lan Feng Huang. Wamesepa pamoja. Kumbe basi walikwenda wakafika pahala, ikawa sasa wamezidiwa, hali sio hali, na mmoja hana fahamu. Aliyeokolewa ameweza kuamka salama, aliyeokoa nguvu hana. Basi wakajitahidi ili kusudi waendelee na safari. Walikwenda mpaka mahala fulani penye maficho. Bibia akiwa anajaribu atafanyaje ili kusudi kuokoa maisha ya mwamba huyu. Kidogo pakawa panamrejea kama aina fulani ya kumbukumbu za namna fulani. Kuna vitu akaanza kuviona. Unajua anapata maumivu makali. Hii ni kutokana na aina ya sumu au vidonge alivyokunywa mara ya mwisho. Sasa vidonge hivyo vinahusiana na nini? Tuliona kwamba vinamuongezea nguvu. Kama vinamuongezea nguvu, kwa nini vina sumu kali kiasi kwamba mpaka nywele zinapata kuwa na mvi? Sasa ndio hapo tutajua vizuri na kwa undani.
爹，那大师兄不
Baba sasa kwa nini tunamwacha kaka kama tunamtelekeza?
我们是要先反
Kwa sasa inabidi kwanza turudi nyumbani. Alafu baada ya hapo tutaanza kutengeneza mipango.
大师兄落
Lakini Yu Changhai sijui kama atamwacha kaka. Hayuko mikono salama.
别累了，大师兄。
Yaani kama sio huyu kaka huyu jamaa huyu, tusingekuwa katika hali hii. Li Pingzi aliposikia hivyo akaanza kususa.
是为了查问。
Wamemkamata ndio, lakini si kwamba wamemkamata eti kwa sababu ya Li Pingzi. Wao wanachotaka ni urithi wa Li Pingzi.
这些奸恶之徒什么干不出来？
Sasa hii itakuwaje? Mbona hawa watu wanakuwa namna hii?
屏 幕死了。
Hivi kweli hata kama hawatamuua lakini si watamtesa?
就让我去给大师兄。
Li Pingzi akasema yote kweli hayo yametokea kwa sababu yangu mimi.
善儿。
等会儿，
Ah, kwa hiyo unataka tukuachie uende ukafe naye au? Mzee akatuliza, acheni kelele. Chong yuko smart sana. Sasa anamuitaga Chong, ni Liu Chong kwa kirefu, lakini anamuitaga Chong. Sasa angalia hapa, utakumbuka mara ya mwisho mtazamaji, tuliona familia hii, mwanadada huyu ambaye basi mara ya mwisho tuliweza kumuona akiwa ameweza kumsaidia kijana wetu Chong ama Liu Chong, anaitwa Ren Yin Yin. Tuliona mara ya mwisho wanaishi kando kando ya mto.
就送给你吧。
Sasa yule mzee ambaye anakuwaga anaishi na Ren Yin Yin akiwa anataka kutoka, akaona aina ya mavazi ambayo haya mavazi yalikuwaga ni ya mtoto wake Na mara ya mwisho wakati Li Huchong amepatwa ile shida ya kwanza ya sumu ile, alimpaga huyu mzee, alimpaga hizi nguo. Akamwambia vaa hizi, tunaweza kukupatia tu hizi, hatuna nguo nyingine hapa. Tutakupa hizi kama zawadi. Sasa leo anaziona ziko kwenye maji zinatembea mtoni. Ndio akahisi inawezekana kabisa Li Huchong atakuwa amepatwa na matatizo, na kama basi zinashuka katika njia hiyo ya mto, inawezekana hayuko mbali na wao. Wakati huo basi tunaona Mistress Lang Fengwang anajitahidi sana kurejea katika hali yake ya kawaida. Mara nyingine basi alijitahidi kutumia njia hii ili kusudi apate damu moto ya kumsaidia kuwa sawa. Wakati anajitahidi kuifyonza damu katika mkono na hasa kiganja cha mkono cha Dongfang, ndipo sasa bibie akawa amegandishwa na yeye pale, maana yake kuganduka sio rahisi. Sasa kijana kuna muda alikuwa amelala, kuja kuamka hivi, kumbuka bado amegandishwa, kuja kuamka hivi anasikia kama watu wanapambana hapo nje. Kumbe uongo mtupu, ni wauni tu, mapambano ya uongo kabisa. Yote ni katika kuonesha ni kana kwamba, yani sasa huyu muuni huyu Mu Gaofeng anataka tu kuonesha kana kwamba alivamiwa na aliyemvamia atakuwa ni Master Yu Chenghai, mtu ambaye ni adui namba moja aliyeiua familia ya Master Li Zenan, mke, mume pamoja na mzee wao au baba mkwe, ambaye basi baba mkwe alikuwa anaitwa Wang Yuanba, alikuwa anaishi sehemu inaitwa Golden Saba. Sasa wote tunakumbuka hivyo vitu. Angalia sasa. Kwa hiyo baada ya hapa mwamba sasa Mu Gaofeng anajifanya kama vile alivamiwa. Sasa ulidhani kuwa utakuja kujificha hapa? Mimi ninachohitaji hapa ni urithi tu. Yuko wapi hazina? Sababu acha ujinga, unaongea vitu gani? Kwanza mwamba alikuwa hana haraka naye. Anajua huyo ndo anajua siri ya urithi ile ni iko wapi. Kwambia kama hutoniambia, kwanza nitaanza kwa kumuua huyo hapa. Mwambie mbona unaniwazia mimi kitoto sana. Chomoa upanga akauangalia vizuri, kama vile ameshaandaa silaha tayari. Akaulengesha vizuri pale, anaona sasa nitaupitisha kwenye koromeo hapa. Mwambia aha.
自己的旧，
Unataka huyu akuue au unasemaje? Maana huyu si ndo amekuokoa.
只要你交出剑谱，
Kama hutoniambia habari za upanga, mimi nataka nikwambie, kwanza itabidi niwaue wote.
你够。
Lakini kama vile ambavyo basi tuliona Yubu Chen, mwalimu wake na Li Huchong alikuwa anamwambia mara ya mwisho tumemsikia akimwambia Shania, wewe usijali kuhusiana na Chong. Chong huwa ana akili sana, hakuna baya litakalompata. Kijana alishaangalia akasoma mchezo, anaona hawa wawili wajinga sana, watakuwa wananipanga.
是你我练成纵横天下，
Mwambia sasa sikiliza, kama ukinipatia hiyo huo urithi, upanga huo, mimi nitakusamehe.
成战。
Ehe, alafu pia unajua tukishakuwa nao huo, yani sisi upande wetu ngome yetu itakuwa na nguvu sana. Mwambia basi ni sawa. Kama vipi nitoe kwanza hapa nigandue, alafu baada ya kunigandua itabidi nikuombe wewe uapie kwamba utanigeuka. Basi akaona amempatia, na kijana anavyoongea kama mtoto, wakaona kama wameanza kumpatia. Sasa wakati huo Ren Yin akiwa pamoja na mzee yule wanapambana katika kumfuatilia wapi atakapokuwa amehifadhiwa ama kutekwa Li Huchong.
两前辈，空
Inaonyesha Li Huchong atakuwa anakontroliwa. Nini kinaendelea? Kijana aliomba aletewe maharage lakini na kuku wa kuchoma. Kwa hiyo akaletewa maharagwe pamoja na kuku wa kuchoma, akawa anaendelea kupiga taratibu pale.
一一办到了。
Sasa nimefanya kile ulichoniambia kimoja baada ya kingine. Niambie basi upanga uko wapi? Kijana ndo kwanza yuko bize, anatafuna tu. Anambia sogea hapa.
酒不错，
Hii wine sio mbaya, ila kuku ana chumvi nyingi sana. Alafu anaendelea kupiga kinywaji. Sasa unajua huyu mwamba anachotaka ni kile kimoja tu.
不 要再跟要了。
Taka urithi ule, upanga ule ambao basi ni hazina au urithi wa familia ambao umeachwa kwa ajili ya familia ya Lin, na sasa anairithi kila kitu ni Li Pingzi.
简单，
Sasa angalia. Eti umesemaje? Kidogo basi mwamba akainuka. Sasa ameinuka akamwambia, hivi nyinyi mnacheza ujinga ujinga kama mnadhani mnaweza mkanidanganya mimi kwa staili hiyo?
奖金两项，走 是吧？
Mnataka kupigana au? Kama vipi, hebu anzeni kupigana nyinyi ndio nijue kweli mko mnasema ukweli.
有酒喝，死也值了。
Sasa kwa sababu ya yale ambayo yameshanipata, siogopi chochote kitakachonipata mimi. Alionyesha confidence ya aina yake. Basi angalia, tayari kashajua kwamba wanadanganya. Alijaribu kupambana nao, lakini maskini hakuzunguka raundi nyingi, wakamgandisha tena.
不是要武道一种真气吗？
Kwa jinsi ninavyoona unaonekana kabisa kuna shida tayari iko ndani ya mwili wako. Basi wakamtengenezea aina fulani ya energy ndani yake, ngumu sana kijana kuchomoka. Alipata maumivu makali sana. Unajua ile sumu ambayo tayari iko ndani yake, tayari inamtesa, tayari inamuumiza. Kwa hivyo basi Ren Yinin pamoja na mzee waliposikia kelele inatokea upande huu, waliamua kuingia haraka kwenda kupambana na walinzi ili kusudi waende kumaliza kazi haraka sana. Mzee naye akajitahidi sana, binti nayo yuko spidi kwelikweli, anataka kuhakikisha kwamba kwa namna yoyote ile mwamba hatopatwa na chochote kile. Sasa anatazama namna hii, angalia, anaingia pale ndani, anamchukua kijana baada ya kumgandua. Maana yake sasa anaweza kusepa naye. Aina ya upanga alionao ni upanga ambao unaweza kupinda pinda, yani akiurusha namna hii wenyewe unaweza kupinda pinda fulani hivi, unaenda kama upepo. Haraka sana akamwambia kijana tusepe. Hao wakahepa, hao wanasepa zao. Maana yake ni kwamba dakika tu sio nyingi wanaweza kufika mbali. Wakati hao wauni wameona wakisepa, wakawatokezea kwa mbele. Hii inaitwa no escape. Unatoroka unaenda wapi? Inabidi tumalizane hapa hapa. Sasa wamezungukwa, nyuma wako watu, mbele wako watu, unachomoka vipi pale? Walianza kujitahidi kupambana tena, mapambano yakawa makali sana. Nakumbusha juu ya umuhimu wa kusubscribe. Hakikisha una subscribe, una comment, una like pamoja na kushare. Zingatia hayo mtazamaji, lakini vile vile pia nikwambie pia ya kwamba nina channel yangu nyingine inaitwa Ya Lukindo. Nimekuwa nikikuwekea linki ya video yangu mpya ambayo nimeifanyia recap, ambapo basi utaiona katika sehemu ya comment. Ukipata basi nafasi pita hapo. Angalia hiyo video ili upate kujionea. Sasa mzee alikuwa anataka kijana awe salama, kwa hiyo ikabidi abaki na hawa wauni, alafu akamwambia binti asepe ili binti apate kuwa salama. Basi walikimbia haraka sana wakachukua ngalawa pale. Sasa angalia kinachotokea. Mzee alikuwa anapambana na watu ambao wana nguvu kushinda yeye. Kwa hiyo kile kilichotokea pale ni kwamba wote wakaanza kumzidi nguvu. Walimzidi nguvu, na hiki ndicho ambacho kinatokea hapo mtazamaji, kama ambavyo unaweza kushuhudia. Hakika hii inasikitisha sana pale ambapo basi mzee anawaambia haya, ondokeni haraka kabla hawa jamaa hawajawavamia. Mtazamaji, katika ile video ambayo basi nimeiupload kule katika YouTube channel ya Lukindo, kuna story ya mtoto mmoja ambaye alikuwa anaishi na mama yake. Anaishi na mama yake katika sehemu ambayo ni wanawake wanaojiuza. Yaani mama yake alikuwa anaishi katika hali ngumu sana ya maisha. Kwa hivyo basi baada ya kuishi maisha magumu, basi mama yake aliamua kwenda kufanya kazi kwa madamu mmoja ambaye anauza wanawake katika madanguro ya ngono ili wapate kuendesha maisha yao. Huyu mtoto basi anashuhudia jinsi mama yake anabadilisha wanaume kisa ile hali ya umaskini. Nimeweka linki hapo chini, nimekuandikia kabisa hapo kwenye comment. Anashuhudia mama yake anavyobadili wanaume kisa umaskini. Nimeweka na linki ya hiyo video ili ukigusa tu hiyo linki basi video inafunguka moja kwa moja. Ukifika katika hiyo channel, wewe hakikisha tu una subscribe pale. Mambo mengine yote yanakwenda sawa kabisa. Tazama ile video nimeielezea taratibu taratibu kwa sauti safi kabisa, inasikika clear kabisa, mambo safi kabisa. Unajua studio yetu hapa tumefunga mitambo ya kisasa kabisa kwa ajili ya kupata sauti bora kabisa, kama ambavyo unaweza kusikia, hamna kelele yoyote, mambo yako safi, sauti inasikika clear, everything on point. Basi unaweza kuona mtazamaji, upande huo ndio kusema basi bibie yule alipozima baada ya kugandishwa, mwamba sasa Dong Fang Bubai alianza kumsaidia kwa kumjaza nguvu na uwezo tena ili apate kuinuka. Hayakuwa mapambano ya kawaida, ile rescue ile hatua ya kwenda kumwokoa ilikuwa ni hatua ngumu sana. Basi binti akaanza kujazwa nguvu. Ngoja tuone, je, itamsaidia au itakuwa namna gani? Tangazo linapita kila wakati ya kwamba sasa unaweza kumiliki YouTube channel yako, na hivi sasa nimekuwa nikiwasaidia watu wengi, yani kuwapa mbinu, nimekuwa nikiwafanyizia pia settings nzuri, na vile vile pia nimetoa offer kwa mtu atakayenunua YouTube channel kwamba akihitaji naweza pia kumfanyia promotion kwa mwezi mzima, na hii ni offer ambayo nimeitoa kwa ajili yenu na nimeitoa kwamba itakuwa ni bure. Hiyo promotion, hiyo offer ya promotion itakuwa ni bure kabisa. Sasa angalia wakati wanaondoka wale wauni wawili sasa. Hapa tunamwongelea Mu Gaofeng pamoja na Master Yu Chenghai. Wakapanda na wao ngalawa yao wakaanza kuwafuatilia. Sasa wako kasi kidogo, ile ngalawa walioipanda wao ni kubwa kidogo.
Wakaanza kuona sasa wamewakaribia. Hii kidogo ikamfanya kijana akaogopa. Bibi akamwambia sasa tunafanyaje? Ah, inaonekana hii boti yetu ndogo hawa watatukuta muda sio mrefu. Kwa hiyo sasa inakuwaje? Akamwambia basi wewe ondoka, mimi acha nibaki hapa, mimi maisha yangu sio ya muhimu sana vile. Akamuuliza unaweza kuogelea? Akamwambia kidogo. Binti akamwambia hiyo inatosha. Haya, ruka kwenye maji. Kabla binti hajajibiwa yeye kashatangulia. Sasa kama hapo ulikuwa umetania, wauni wanakukamata tena. Na ikiwa wameweza kumuua yule mzee, maana yake hata hawa hawakuwa salama. Basi kijana akaruka kwenye maji. Kuogelea kwenyewe hawezi sasa. Haya, tujuane wale tusiojua kuogelea tafadhali. Mimi ukinirusha kwenye maji hivi utanikuta uvunguni kule chini. Yaani naenda moja kwa moja kama jiwe. Utanikuta huko ni huruma. Tatia huruma kabisa. Mambo ya kuogelea mimi na wewe wapi na wapi. Haya, sasa angalia. Upande huu basi kama hivyo, mwamba alijitahidi sana kutumia nguvu zake katika kuhakikisha binti anakuwa salama. Ikafikia kipindi kutokana na uchovu aliokuwa nao mpaka yeye mwenyewe akapitiwa kabisa na kausingizi. Binti sasa anakuja kuamka baadaye kabisa. Anampata jamaa akiwa kidogo kama amepumzika hivi. Yaani sio kusema kupumzika, ni kama vile alitumia nguvu nyingi, sasa imebidi alale kwanza. Yaani kwamba usingizi umempitia. Akaanza kujikuta sasa, yani kama wanasaidiana. Unaona, huyu anamsaidia mwenzake, akibaki yuko macho kidogo huyu anamsaidia. Akasema, mbona naona kabisa huyu atakuwa ana homa kali. Nifanyeje? Kuna vitu fulani akaanza kuvikumbuka. Haya ni masomo ambayo aliwahi kuyapitia kipindi hivyo akiwa mtoto mdogo. Viko vitu vingi sana. Akajiona jinsi alivyokuwa anaishi, akiwa anaachiwa maelezo fulani kama vile wosia, kwamba kumbuka kuhusiana na hichi kidonge, ni kidonge ambacho kina sumu ya aina yake. Nimeshawaambia watu wasije wakajaribu kukitumia huku ndani, na nimekupatia wewe kama siri. Imekuwaje sasa bado unacho? Kumwambia basi ni makosa yangu. Akamwambia hapana, wala usijali, nilijua hilo linaweza kutokea. Ndio maana nakukumbusha kwamba basi kuna maandiko fulani inabidi ukikitumia hicho kidonge basi uwe na hayo maandiko, na ni viongozi tu ndo ambao wanapatiwa hayo maandiko ili kusudi waweze kuelewa kidonge kinatumika vipi. Kusema hiki kidonge si umesema kwamba ndio sumu ya hatari zaidi kuliko vyote? Na je, nikitaka kupona inakuwaje? Kumwambia si ni mpaka damu? Kumwambia ndio. Sasa kuna kitu kinaitwa kubadilishana kwa damu. Sasa damu yako yenye sumu ina maana utampa ambaye hana, alafu wewe upate damu yake ambayo itakuwa iko salama na wewe utaweza kujilinda na kuwa salama. Akamuonesha ile scripture. Umeona sasa, hawa ni wale ambao wanaishi katika dunia ambayo ni kama ya kwetu, lakini maisha yao ni kwamba wana vitu wanavyovifanya sio vya kawaida. Akaanza kusoma zile scripture.
嵩山派的韩
Scripture hii maana yake inamsaidia kuokoa maisha ya mtu yoyote ambaye yuko hatarini ikiwa tu atakuwa ameathiriwa na ile sumu. Sasa ni yeye mwenyewe ndo amekunywa ile sumu. Kidogo baada ya kuiona ile picha ndio sasa anashtuka. Tutakutana kwenye episode inayofuata kwa ajili ya kuendelea na ni nini ambacho kitafuata baada ya kukumbuka alichowahi kufundishwa akiwa mtoto mdogo.